Kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionao usiku huu. Funga Ramadhan kwako. Serikali ya Indonesia yapiga marufuku watu kusafiri maeneo ya vijijini wakati huu wa mfungo katika harakati za kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Bei ya mafuta chini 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 kabisa, huku watumiaji wengi wakiwa katika marufuku ya kutotoka nje. Wataalamu mbioni kutengeneza mashine za bei nafuu zitakazotumiwa sehemu yoyote ile duniani kusaidia wagonjwa kupumua vizuri. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Na kwa matangazo haya kuhusu kuenea pamoja na juhudi zinazochukuliwa kudhibiti virusi vya korona, hivi sasa duniani idadi ya maambukizi ya COVID-19 inakaribia milioni 3. Lakini hii huenda ikawa taarifa yenye habari njema kiasi. Watafiti katika chuo kikuu cha Oxford wataanza majaribio ya chanjo kwa binadamu Alhamisi hii. Waziri wa afya wa Uingereza Matt Hancock ametangaza hatua hiyo hii leo. Kufikia sasa ulimwengu kote zaidi ya watu 171,000 wamefariki dunia. Marekani bado ndilo taifa linaloongoza katika idadi ya maambukizi, zaidi ya watu 780,000 wana virusi vya korona nchini humo. Shirika la Waandishi Bila Mipaka limeonya kuwa janga la virusi vya korona limedhihirisha hatari ambazo tayari zilikuwepo kwa uhuru wa waandishi wa habari kote duniani. Wanasema kuna uwiano kati ya nafasi ya nchi katika ripoti yake ya kila mwaka na namna zinavyokabiliana na janga hili. Inaeleza kuwa China, ambayo ilikuwa katika baadhi ya mataifa ambayo hayazingatii uhuru wa waandishi, imeficha ukweli sana kuhusu maambukizi. Ripoti hiyo pia inazungumzia vikwazo nchini Iran, Iraq na Hungary. Kando na hayo, na mwezi wa Ramadhan ukianza, mamilioni ya watu Indonesia walikuwa wakijiandaa kurejea makwao vijijini kuungana na familia zao. Serikali ya Indonesia ndiyo kwanza leo imepiga marufuku safari hizo licha ya kuwa na vifo vingi kutokana na virusi vya korona barani Asia baada ya China. Na wengine wengi tayari washarejea nyumbani, hali inayoweza kuzidisha athari ya kusambaa kwa COVID-19 nchini kote. Zuhra Yunus anaripoti zaidi.
Kwa Waislamu ni wakati muhimu sana kwao, Ramadhan, muda wa kufanya ibada na kuwa pamoja na familia. Na Indonesia ni desturi yao kurejea maeneo walipokulia na hasa kwenda vijijini, utamaduni unaoitwa mudik. Lakini kutokana na kusambaa kwa virusi vya korona, serikali mwaka huu imepiga marufuku watu kusafiri. Marufuku hiyo itaanza rasmi siku ya Ijumaa, hivyo hatua hiyo huenda imechelewa. Kwa hiyo kwenye mji mkuu Jakarta hadi watu milioni 1 tayari washarejea makwao. Kama unavyoona, wasafiri wanatumia barakoa, lakini wamesongamana. Kwa hiyo hofu kubwa ni kwamba wengi wanaweza kusambaza virusi vijijini nchini kote. Kwa Asih ni uamuzi rahisi. Kapanda basi mpaka kijijini kwao huko Java kabla ya safari kupigwa marufuku.
Assalamualaikum. Kalau nggak pulang pasti sedih.
Nisingekwenda nyumbani, ningekuwa na huzuni sana. Bila shaka ninaogopa kuathirika na virusi vya korona. Kwa hakika kama ingekuwa chaguo langu ningebakia, ila familia yangu yote imeniambia nirudi nyumbani. Kwa hiyo lazima nirudi nyumbani, nitake nisitake. Ninachoweza tu kufanya ni kujikinga kwa kuvaa barakoa, glavu na vitakasa mikono.
Hii ni mwaka jana, watu milioni 20 walisafiri kwenda nyumbani wakati wa Ramadhan. Uamuzi wa kuzuia safari ni tofauti na wa awali uliotolewa na Rais Joko Widodo. Mpaka Jumanne, serikali ilikuwa ikiushauri umma kutohudhuria mudik. Hatua hii itawachukiza Waindonesia wengi. Hata hivyo, wengi bado wanapanga kusafiri, lakini wataalamu wa afya wanaonya kuwa inaweza kuwa janga, ukizingatia kuwepo na upungufu wa vifaa vya kupimia na miundombinu ya afya vijijini.
Karena mudik itu membuat kasus yang butuh perawatan sebesar 200.000, 200.000
Mudik itaongeza idadi ya waliolazwa kutokana na COVID-19 na kufikia 200,000. Tunatakiwa kuwa na furaha wakati wa Ramadhan, lakini baadhi yetu tutaishia hospitali na wengine tutakufa licha ya kuwa na uwezo wa kuzuia.
karena itu terjadi sekitar bulan mungkin harus meninggal karena kasus yang sebenarnya kita bisa cegah.
Iwapo watu wataamua kuendelea na mpango wao wa kusafiri wiki hii, hatari ni kwamba watasambaza virusi. Na kwa kuwapa muda wa saa 48 za kusafiri, si rahisi kujua marufuku ya serikali itakuwa na athari kiasi gani. Zuhra Yunus, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Bei ya mafuta Marekani kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hiyo imeshuka chini ya sifuri. Bei ya wakala wa kubashiri mwelekeo wa mauzo ya mafuta Marekani WTI sasa imeshuka hadi kufikia dola 37 kwa pipa. Hili linaonekana kuwafurahisha baadhi ya watu na hata kufikia hatua ya kuchochea fikra kwa nchi za Afrika ambazo huagiza mafuta kutoka nje kuwa huenda bidhaa hii ikapatikana bure na pengine hata zikalipwa zitakapoichukua. Fikra hizi hazina msingi wowote na ni potofu. Katika mataifa mengi ya Afrika bei ya mafuta imeshuka na hakuna anayetumia mafuta kama ilivyokuwa hapo awali kabla ya mlipuko wa COVID-19. Mahitaji ya mafuta sasa hivi si mengi kwa kuwa watu wengi hawatoki nje kutokana na masharti yaliyowekwa kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Naam, sasa hivi kutoka Nairobi naungana na mhariri wa kitengo cha biashara cha BBC Africa Zawadi Mudibo kulichambua swala hili. Zawadi, karibu sana. Hii inamaanisha nini katika soko la mafuta ulimwenguni?
Ya kwamba kuna wingi wa mafuta ambayo yanazalishwa kuliko hitaji la mafuta haya, na pia kwa sababu ya wingi huu basi kunakuwa na ukosefu wa maeneo ya kutosha au maeneo maridhawa ya kuweza kuhifadhi mafuta yenyewe.
Je, Afrika yenyewe itafaidika vipi tuseme kama bei ikishuka ama mafuta katika soko ikiwa namna hivyo?
Naam, ulivyotaja awali ni sawa ya kwamba huenda watu wakadhania kwamba bei sasa imeshuka chini, watapewa mafuta bure, lakini ni kumaanisha tu ya kwamba mashirika, makampuni au mataifa ambayo yanazalisha mafuta yana mafuta mengi kuliko yanavyoweza kuhifadhi. Manake kumekuwa na kuzuiliwa kwa watu kutoka kutokana na mlipuko wa maambukizi ya COVID. Kwa hivyo watu wako manyumbani, magari hayaendi, ndege haziendi, makampuni hayafanyi kazi kama ilivyo kawaida. Kwa hivyo kunakuwa na hitaji finyu sana la mafuta, na kwa sababu hiyo itakuwa ni vigumu sana kwa mafuta haya kuuzwa, ndiposa makampuni na mataifa ambayo huzalisha yanabidi sasa yakodi maeneo ya kuhifadhi mafuta kwa muda, na katika muda huu wa kukodi wanatumaini ya kwamba katika mwezi mmoja ama miwili ijayo marufuku ya kutotoka nje ambayo imewekwa katika mataifa mengi ya ulimwengu itaanza kupungua na watu wataruhusiwa kuweza kutoka nje kama vile ambavyo tumemwona Rais wa Marekani Donald Trump akizungumzia swala hili. Litamaanisha kwamba sasa biashara itaanza kufanya kazi, watu wataanza kusafiri, magari yataanza kuenda na mafuta yataanza kutumika, na hivyo bei ya mafuta sasa itashuka chini, na itakaposhuka haitashuka chini ya dola 0, itashuka tu tuseme kama dola 15 kwa pipa, ambayo ni chini ikilinganishwa na mwezi Novemba mwaka jana ambapo ilikuwa ni dola 63 kwa kila pipa la mafuta yasiyosafishwa.
Na Zawadi, barani Afrika kuna nchi ambazo zenyewe zinazalisha mafuta, kwa mfano kama Nigeria na Angola, zitaathirika vipi katika mpango wote huu wa dunia nzima?
Nigeria na Angola hazijasazwa katika magumu haya ya kiuchumi, na mataifa haya itabidi sasa yatafute mbinu mbadala ambazo kwazo wataweza kuongeza mapato ya kitaifa. Lakini hali ni kwamba katika miezi miwili ijayo hivi, tuseme mwezi wa 6 au mwezi wa 7, mafuta yatakuwa yakiuzwa hasa kutoka kwa mataifa kama Nigeria, huenda yakauzwa hata kwa chini ya dola 10 kwa kila pipa, na hii ni kutokana na wingi uliopo na aina ya mafuta ambayo huzalishwa hasa Nigeria, ambayo ni yani ile inayojulikana kama Bonny Light, ambayo ni mafuta spesheli, lakini kuna mafuta ambayo yana thamani zaidi kuyaliko kote ulimwenguni.
Asante sana Zawadi Mudibo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Wazir Hamsin.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.